Nimekuja leo kuchukua fomu ya kugombea nafasi hii ya uspika kwa kuwa huu ni mwendelezo wangu wa kugombea. Mwaka 2020 niligombea ubunge jimbo la Kawe na kura hazikutosha, na nia na madhumuni ilikuwa ni kupata ubunge na kwenda kugombea nafasi kama hii. Lakini kwa kuwa sasa hivi imetokea nafasi hii, nimeona ni bora nije nigombee hii nafasi tena. Kwangu ni nafasi ya kutengeneza historia yangu, lakini pia ninaweza. Nimekaa na mke wangu, tumeshauriana, tumeona kabisa jukumu hili tunaliweza na tunaweza kuleta chachu ya kusimamia sera, sheria na kanuni ndani ya bunge kwa kuisaidia serikali. Nafasi hii ni kubwa kwetu, lakini pia tunamtanguliza Mungu, tunaamini hakuna kinachoshindikana Mwenyezi Mungu akikupitisha. Tunategemea kwamba tutaenda kusikiliza na kusimamia haki na pia kusimamia haki za wanyonge ambazo zinaletwa na kuwasilishwa na waheshimiwa wabunge ndani ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuleta chachu kwa serikali yetu kuweza kusaidia pale ambapo inawezekana, tusaidie na kushauri kwa uzoefu niliokuwa nao, na kwa kuwa nasikiliza na nashaurika, nitaushauriana na watu wengi, viongozi wa Kongo waliopita, kunishauri na kupokea mashauri yao na kuweza kutekeleza yale ambayo yatawafaa wananchi wenzangu wa Tanzania. Kwa hayo ndiyo dhamira yangu kubwa. Elimu yangu na degree 2, kwa hiyo zinatosha sana kuwa kiongozi ndani ya bunge.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.